Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Watazamaji wangu wa channel yangu ya YouTube, sauti si ya mwingine ni Simba Simba tena mfalme wa miti nchini Afrika, Dr. Wenyu Talem Abuza, aliyejaliwa na uwezo na nguvu wa kutafiti tiba asili nchini Afrika. Leo hii nimewaletea somo nzito, somo mjaraba kwa wale wana biashara. Naomba unisikize kwa makini, usiondoe. Nataka nikupe funzo kiboko ya biashara ambao we mwenyewe unaweza kujifanyia wewe mwenyewe bila kunitafuta, bila kutafuta ushauri kwa mtu mwingine. Na ukifanya jinsi ambavyo nitakuelekeza, wallahi utaona mafanikio makubwa kwenye biashara lako. Naomba unisikize kwa makini sana. Kuna baadhi ya mimea ambayo nitakuonyesha ambao tunazitumia. Hii ambayo nimeonyesheni hapa, hii ambayo naonyesheni hapa, baadhi ya watu wengi wanaifahamu. Inaota kwa mkoa zote za Afrika, inapatikana. Utaitumia kivipi? Nitaonyesha. Utachukua huu mmea, kuna nyingine ambayo nitaonyesheni na kuna nyingine ambayo nitaonyesheni na kuna nyingine ambayo sipo hapa nao katika msitu, pia nitawaeleza. Utazichanganya kwa pamoja, utazichanganya kwa pamoja. Kabla tujaendelea na masomo, ukiwa mgeni kwa hii channel, naomba like na ufinye alama ya kengele ambayo itatokelezea hapo. Ukishafinya alama mwekundu, kuna alama ya kengele ambayo itatokelezea hapo, utaifinya ndio huwe mtu wa kwanza wa kupata mada zetu kwa kipindi ambacho tutakuwa tumeitia mtandaoni. Na kuomba ili usiwe mchoyo, unaweza share kwa watu wengine ili pia wapate hili faida. Huu mmea ambao mnaona hapa ni mmea ambao itawasaidia watazamaji wangu. Wacha tuendelee kwa mada ya leo, na ili watu wote wajifaidi. Na kama upo na marafiki zako, uko na kwenye group za WhatsApp, unataka wenzako pia wajifaidi, unaweza share hii video. Hii ni dawa ambayo nawapa bure, bila malipo yoyote, bila chochote, bila masharti yoyote. Haya, utachuma hizi matawi ya mmea ambao naonyesheni hapa. Hilo ni ya kwanza. Utaianika kwa jua kwa siku moja, na ukiichuma unaichuma kwa manuizi yako kwa kazi ambayo inaenda kufanya. Tukirudi kwa mmea ambao mnaona hapa, hii hapa ambao naonyesheni hapa, pia utaichuma, utaianika na utaichuma kwa manuizi yako asubuhi, ama unaweza chuma jioni kwa manuizi yako. Utaianika kwenye jua na uanike kwa siku moja. Tutachukua hii nyingine. Hii ni mti watu wengi wanaifahamu, mti wa mapera, mti wa mpera yani. Huu ni mti wa mpera, kila mtu anaijua. Utachukua majani ya mti wa mpera, pia utatwanga twanga, utaweka kwa jua. Ukishakamilisha zoezi hilo, utazichanganya kwa pamoja. Ukishapata unga wa hizo mmea ambao nimeonyesheni hizo hapo, utatafuta ubani mweupe. Jamani mnisikize, ubani mweupe. Usichukue ule mweusi au ile ambayo upo na miti miti. Kuna ubani mweupe inakaa kama jiwe jiwe mweupe. Ukishapata huo ubani, utatafuta matawi wa karafuu. Waislamu nikitaja matawi ya karafuu mnaielewa, wala ambao hawaelewi, ukienda kwenye supermarket ukiuliza nataka matawi za karafuu utazipata. Utachanganya Kwa pamoja, na utaichoma hizo hizo, utaifanya asubuhi kwa kuichoma kwa manuizi yako, mchana na jioni kwa siku 7 mfululizo kwenye sehemu yako la biashara. Jamani, jamani, nawaambieni, jamani, nawaambieni, mtakuja kunipa jibu. Hilo dawa haina masiala na ni dawa kiboko la biashara ya mvuto ya biashara. Biidhnillah. Kama utakuwa umefurahia somo langu, naomba like, ushare kwa watu wengine pia wafurahie kupata elimu. Na mimi napatikana mkoa zote za Afrika. Kama uweza kuweza kunihitaji kwa maelezo zaidi, unaweza kunitafuta kwenye nambari zangu za simu zenye zipo hapo chini. Unaweza kunitafuta kwenye Instagram kama Talemwa Buza, unaweza kunitafuta kwenye Facebook kama Talemwa Buza, unaweza kunitafuta kama kwenye Imo kama Talemwa Buza, unaweza kunitafuta kwenye TikTok kama The Don Buza. Sasa hapo napatikana kwa hizo mtandaoni yote. Jamani, jamani, kama umesikia hii video, share kwa marafiki zako wengine. Kuna baadhi ya watu wengi wanateseka juu ya biashara, baadhi ya watu wengi wanateseka juu ya kazi. Asanteni watazamaji wangu wa channel yangu ya YouTube. Uzidi kufuatilia na nitazidi kuwapa elimu. Asante.